Karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa, na huu ni mwendelezo wa update moja kwa moja kutoka mahakamani, na hii ni sehemu ya tatu kwa siku ya leo, ambapo Tundu Lissu amembana kweli kweli shahidi namba moja katika kesi hii ya uhaini ambayo inamkabili. Kumbuka kesi ilikwenda mapumziko baada ya Lissu kumbana shahidi kweli kweli, na mawakili wa jamhuri wakaomba kidogo mapumziko, ndipo tuweze kuendelea. Sasa Lissu wakati tunakwenda mapumziko akasema ya kwamba huyu shahidi ili nimalizane naye nahitaji siku zingine kama mbili au tatu, kwa hiyo bado tuko naye sana, siwezi kumwacha haraka. Lissu anasema kwamba huyu shahidi hawezi kumwacha haraka, hivyo hatahitaji siku nyingine kama mbili au tatu kwa ajili ya kumhoji shahidi. Tukaenda mapumziko baada ya majaji kuandika kidogo. Sasa ni kwamba kesi imerejea baada ya kutoka mapumziko, na Lissu alimbana kweli kweli shahidi mpaka mawakili wa jamhuri wakaomba mapumziko kidogo. Mahakama imerejea mahakamani, imepigwa sauti ya High Court, wameingia majaji. Karani anasoma namba ya shauri, shahidi yupo na mshtakiwa yupo mahakamani. Tunaendelea na maswali ya dodoso. Jaji anauliza mko tayari? Wakili wa serikali Renatus Mkude anasema wako tayari na koramu yao ni kama asubuhi, ila wamepungua mawakili watatu wa jamhuri. Renatus Mkude anasema yupo Nasolo Katuga, Mwinuka, Harrison Lukosi na Kasbeti Mbilinge na Winia Kasawa. Jaji anamuuliza Mheshimiwa Lissu kama yuko sawa. Anamkumbusha shahidi kuwa bado uko chini ya kiapo. Tunaendelea. Mheshimiwa Lissu anamuuliza shahidi, katika ushahidi wako ulisema kwa nini kwa ufahamu wako maneno niliyosema ni uhaini? George anasema kweli nilisema. Mheshimiwa Lissu, ulisema lengo waisikie Watanzania na wasio wa Tanzania. George anasema ndiyo, nilisema hivyo. Mheshimiwa Lissu, kuita waandishi wa habari ni kosa la uhaini? George anasema inategemea. Mheshimiwa Lissu, soma kifungu cha 39 sehemu ya pili d ya Penal Code. Kama kuna mahali kinasema kuita waandishi ni kosa la uhaini, inasema hivyo? George anaanza kusoma. Mheshimiwa Lissu amemwambia soma wewe kimya na ujibu. George anasema hayo maneno hayapo kwenye hiki kifungu kuwa kuita waandishi wa habari ni uhaini, hayajasemwa kwenye sheria. Mheshimiwa Lissu, je, tarehe 8 au 10 kwenye maelezo yako kuna mahali ulisema kuwa mimi kuita waandishi wa habari ni uhaini? George anasema ulisema una kiapo kwenye maelezo yangu niliandika. Mheshimiwa Lissu, hayo sijakuuliza, we sema kwenye maelezo yako kama uhaini ni kuita waandishi wa habari. George anasema hilo hakuna, sijaandika hivyo na sikusema hivyo. Mheshimiwa Lissu, katika kuonesha maneno yangu yalikuwa ya kihaini ni kutoa na kuchapisha taarifa hizo mtandaoni? George anasema ni kweli nilisema hivyo. Mheshimiwa Lissu, hizi video kwa vile ziko mtandaoni, je, litakuwa ni kosa la saiba? George anasema ndiyo, litakuwa kosa. Anasema kwamba yes, litakuwa hata kosa lingine. Mheshimiwa Lissu, kosa langu ni kutoa na kuchapisha, hii kutoa ni uttering. George anasema yes, ndiyo Kiingereza chake. Mheshimiwa Lissu, ninayo Cyber Crime Act kifungu cha 3 cha sheria hiyo, sasa soma maana ya neno uttering. George hapa anapewa sheria aisome ili atuambie maana ya uttering, kama ipo sema ipo. George anasema nimeona ipo, inasema communication. Mheshimiwa Lissu, sasa communication sijashitakiwa nayo? George anasema uttering haipo sawa. Mheshimiwa Lissu, kifungu cha 39 sehemu ya pili d cha Penal Code, soma hayo maneno na uwaambie kuna mahali neno uttering limeandikwa. Kama halijaandikwa usitupotezee muda, sema halipo.
George anasema neno uttering halipo kiukweli, hakuna kabisa. Huyu ni shahidi namba 1, anasema kwamba neno hilo halipo kabisa. Mheshimiwa Lissu, kifungu cha 39 sehemu ya pili d, lengo la uhaini kionekane kwa maandishi, in writing, publication or any overt act. George anasema ni sahihi, iko hivyo. Mheshimiwa Lissu, neno publish maana yake nini? Soma kifungu cha 3 cha Cyber Crime Act ili tujue maana ya kupublish. George anasoma hapa kwanza, publishing means distributing, transmitting, disseminating, printing or offering for sale. Umemaliza? George anasema anaendelea kidogo baada ya Lissu kumuuliza kwamba umemaliza, anasema naendelea kidogo. Lissu akamjia juu hapo hapo kwamba swali langu sasa, shahidi, kwa maelezo yako mwenyewe, aliyepeleka kwenye mtandao wa Jambo TV ni nani? George anasema ni mfanyakazi wa Jambo TV. Mheshimiwa Lissu, kwa mujibu wa ushahidi wako wewe na P, aliyerusha maneno hayo ni P. George anasema hapana, aliyerusha ni wewe Lissu na P. Hapa shahidi anasema kwamba aliyerusha maneno ni Lissu pamoja na P, lakini aliyepeleka maneno hayo na kuyachapisha kwenye Jambo TV ni P peke yake. Mheshimiwa Lissu anasema kama nilichapisha mimi na P, kwa nini P hajashtakiwa? Mheshimiwa Lissu anamwambia George, tutafika tu, mmezoea kuwasingizia watu kwa makesi ya uongo, ila tutafika tu. Anatafuta maelezo ya P hapa, ameyapata. Sasa waonyeshe majaji kuwa P alisema Mheshimiwa Lissu alitutoa nje ili tusikie maneno fulani fulani. Anaangalia hapa afande George. Jibu lake tunasubiri muda huu. George ametoa macho kama mtu aliyejinyonga kwa kamba. Anaangalia kwenye maelezo, uniambie kama P alisema Lissu alitutoa nje ili tuweze kusikiliza maneno. Anasoma hapa kwamba walibaki wenyewe Chadema wakatutoa kuzungumza mambo yao. Mheshimiwa Lissu anasema kuna mahali kuna jina la Lissu. George anasema halipo hilo jina, halipo jina la Lissu. Wakili wa Jamhuri hapa Katuga amesimama anasema ukisoma kifungu cha 170 cha evidence, kama kuna maswali ambayo yanamuonyesha shahidi hafai, anaitwa Enshomile. Tunaomba haya ya umeiba vyeti haya asiambiwe. Kama kuna tuhuma za kuiba vyeti afungue kesi. Mheshimiwa Lissu akasema sawa, basi nitamuita msomi wa polisi. Mheshimiwa Lissu akasema umesema mimi ndiye niliyewaalika waandishi wa habari ile tarehe 3 ya mwezi wa 4. George anasema ndiyo, ni wewe ndiye uliwaita. Mheshimiwa Lissu, je, niliwaita kwa njia ya simu? George anasema sijui uliwaita kwa njia gani. Mheshimiwa Lissu, je, kwa barua? George anasema sijui kwa njia gani, mimi sijui uliwaita kwa njia gani. Mheshimiwa Lissu, je, nilitangaza magazetini? George anasema sijui mimi ulifanyia wapi. Mheshimiwa Lissu, je, wewe ni polisi wa aina gani ambaye hujui mkutano ulifanyika wapi? George anasema hukutualika. Mheshimiwa Lissu, hujui niliwaalikaje? George anasema sijui njia uliotumia kuwaalika. Mheshimiwa Lissu, je, ulimhoji katibu mkuu wa Chadema kuhusu taratibu wa kualika waandishi? George anasema sikumhoji. Mheshimiwa Lissu, je, Amani Golugwa ulimhoji? George anasema sikumhoji. Mheshimiwa Lissu, ulimhoji Brenda Rupia, ulimhoji kuhusu taratibu wa kuita waandishi? George anasema nilimuita lakini hakuja. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo ulimhoji? George anasema sikumhoji. Mheshimiwa Lissu, hujui walialikwaje? Hujui nani aliwaalika, ila unang'ang'ania ni Tundu Lissu ndiyo alialika. George anasema mimi sijui kwa kweli. Sasa hujui na unasema kwamba Lissu aliwaalika, sasa hujui nini tena? Mheshimiwa Lissu anasema waeleze majaji kama mimi ni mmojawapo wa wakurugenzi wa Jambo TV. George anasema sina uhakika na hilo. Mheshimiwa Lissu, je, mimi ni mmoja wa waandishi wa habari wa Jambo TV? George anasema sina uhakika na hilo pia. Mheshimiwa Lissu, ni kweli au si kweli hizo video zilipatikana kwenye mtandao wa Jambo TV?
George anasema ni kweli zilipatikana huko Jambo TV. Mheshimiwa Lissu, je, unafahamu mimi nina password za mtandao wa Jambo TV, uliwaambia hilo majaji? George anasema siwezi kufahamu kama unazo. Mheshimiwa Lissu, kama inawezekana kitaalamu kwa mtu asiye na password kuingia na kuweka chochote? George anasema sijui uliingiaje na uliwekaje hizo video. Yaani George bado ameshikilia kwamba Lissu ndiye aliyechapisha taarifa hizo na huyo mwandishi wa habari wa Jambo TV ambaye hapa anatambulika kama P. Kumbukeni jamani, kosa lake wanasema alitoa na kusambaza. Hapa anashughulika na kipengele cha kusambaza. Sasa alisambaza wapi? Yeye anahusika nini na Jambo TV Lissu? Je, ana password za Jambo TV? Yeye ni mfanyakazi wa Jambo TV au mkurugenzi wa Jambo TV? Jambo hilo sio kweli. Mheshimiwa Lissu, ulisema hizo video zilikuwepo kwenye mitandao mingine. George anasema P ndiyo alisema. Mheshimiwa Lissu, je, hukuwa na interest kujua umechapisha kwa mitandao mingine? George akasema sikuwa na interest mimi. Mheshimiwa Lissu, waeleze majaji kama umesoma maelezo ya Mahamba. George anasema mimi sikusoma. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo kumbe hukusoma maelezo ya Amini Mahamba? George anasema sikusoma ndiyo. Mheshimiwa Lissu, hizi video clip zilifanyiwa uchunguzi wa kitaalamu cyber forensic analysis. George anasema ni kweli kabisa zilifanyiwa. Mheshimiwa Lissu, Elibariki Kahaya ndiyo alifanya kazi hiyo. George anasema ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Lissu, ni sahihi Kahaya alisema kamera iliyotumika ni aina ya Sony. George anasema maelezo yake sikusoma na yeye ni shahidi, atakuja kutoa ushahidi wake. Mheshimiwa Lissu, na Kahaya alisema hayo maneno yaliwekwa mtandaoni na Jambo TV. George anasema mimi sikusoma maelezo yake. Mheshimiwa Lissu, waeleze kama ulisoma maelezo ya Andrew Churu yule askari wa Dodoma. George anasema ya Andrew Churu sikusoma, mimi nilisoma ya P. Mheshimiwa Lissu, maelezo yako uliandikiwa na nani? George anasema niliandika mwenyewe. Mheshimiwa Lissu, je, kabla ya kuandika maelezo hayo uliomba ushauri wa kisheria kwa mwanasheria yoyote? George anasema sikuomba ushauri kokote. Mheshimiwa Lissu, naomba usome kifungu cha 11 sehemu ya 4 cha CPA. Ulisema umeandika kifungu cha 11 sehemu ya 3. George anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu, ni sahihi hicho kifungu hakiruhusu mtu kujiandikia mwenyewe? George anasema kinaruhusu, unaweza kujiandikisha kama nilivyoeleza, hakuna kifungu kinachozuia, na mimi ni polisi officer, nilijiandika mwenyewe. Mheshimiwa Lissu, nani aliyekuonya? Nani aliyekukanya? Section 10 sehemu ya 3 kifungu cha CPA. George anasema ni mimi mwenyewe ndiyo nilijikana. Watu wanacheka hapa kwamba alijiapisha na kujikanya yeye mwenyewe. Mheshimiwa Lissu, nani alithibitisha pale chini baada ya maelezo yako? George anasema ni mimi mwenyewe nilijiandika nikajikanya na kujithibitisha mwenyewe. Mheshimiwa Lissu, ulisema mimi nina kiapo cha JKT nilitoa kinyume na kiapo changu. George anasema ni kweli nilisema hivyo. Mheshimiwa Lissu, je, wewe umewahi kwenda JKT? George anasema mimi sijawahi kwenda JKT. Mheshimiwa Lissu anasema nilikwenda JKT kambi gani? George hapa anajibu kwamba mwaka 1989 ulianzia Mafinga, Iringa na baadaye ukaenda Itende Mbeya, ukapewa namba fulani anahitaja hapa, ulifuzu na kupewa cheti. Mheshimiwa Lissu, je, ulikuwepo mwaka 1989? George anasema sikuwepo. Mheshimiwa Lissu, je, ulikuwepo Itende? George anasema sikuwepo hata Itende, ila wewe umegombea urais, taarifa zako zinajulikana. Mheshimiwa Lissu, ulikiona cheti changu cha Itende? George anasema nimeona kopi yako. Mheshimiwa Lissu, sasa waeleze majaji kama hayo uliyosema yapo kwenye maelezo. George anasema hayapo. Mheshimiwa Lissu, kama nilienda jeshini miaka 39, mimi ni mwanajeshi? George anasema wewe ni askari wa akiba.
Mheshimiwa Lissu anasema soma ibara ya 147 kifungu cha 4. Mnakaa huko mnadanganyana, hamjui mambo, mnajifanya mnajua. Jaji anasema mshtakiwa, tafadhali lugha unayotumia. Joji anasoma katiba sasa. Mwanajeshi maana yake ni askari aliyeajiriwa kwa masharti ya muda au kudumu katika jeshi la polisi, la wananchi au la magereza au polisi. Mheshimiwa Lissu, sasa waeleze majaji kama mimi nimeajiriwa kwa muda katika mojawapo ya hayo majeshi. Joji anasema wewe umeajiriwa na JKT. Mheshimiwa Lissu anasema je, kwenda JKT mwaka 1989 na mwaka 1990, je, nilikuwa nimeajiriwa? Joji anasema hukuwa umeajiriwa. Mheshimiwa Lissu, nilivyomaliza nilikuwa nimeajiriwa. Joji anasema hukuwa umeajiriwa. Mheshimiwa Lissu, kwenye katiba kuna maneno askari wa akiba. Joji anasema hayapo kabisa kwenye katiba. Mheshimiwa Lissu anasema waeleze majaji kama umewasilisha hati ya kiapo cha utii cha kwangu hapa mahakamani. Joji anasema sijakiwakilisha mimi, sijaleta hapa. Mheshimiwa Lissu, je, mtu yeyote aliyepita JKT anakuwa mwanajeshi milele? Askari wa akiba anatambulika kikatiba? Joji anasema anatambulika. Mheshimiwa Lissu, hawa maaskari wa akiba wana masharti na askari wengine? Joji anasema ndiyo. Mheshimiwa Lissu, je, Kikwete luteni kanali ni mwanajeshi alikuwa? Joji anasema ndiyo, alikuwa ni mwanajeshi. Hapa mambo yanazidi kuchanganya kweli kweli. Tunaendelea hapa na cross examination. Mheshimiwa Lissu anasema katiba inasema itakuwa ni marufuku kwa mwanajeshi yoyote kujiunga na chama cha siasa. Joji anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu, sasa kuhusu Kikwete alikuwaje mwenyekiti wa CCM? Joji akasema hilo sijui. Mheshimiwa Lissu, je, Kinana naye? Joji akasema sijui. Mheshimiwa Lissu, Yusufu Makamba naye katibu mkuu wa CCM alikuwa mwanajeshi na alikuwaje kiongozi wa CCM? Joji akasema yeye alikuwa ni mwanajeshi mstaafu. Mheshimiwa Lissu, ni kweli National Prosecution Act kunapokuwa na kosa lolote ambalo adhabu ni kifo, DPP anapaswa kujulishwa? Joji anasema ndiyo, ni kweli napaswa kuwa hivyo. Mheshimiwa Lissu, kati ya tarehe 4 na tarehe 8 wakati nakamatwa Mbinga, kama ulitoa taarifa kwa DPP? Joji anasema mpaka tarehe 8 nilikuwa sijapeleka. Mheshimiwa Lissu, na kwenye maelezo yako pia hujasema jambo hilo. Joji anasema ndiyo, sijasema. Mheshimiwa Lissu, waeleze majaji sheria ya NPS niliyoitaja, DPP au mawakili wake ndio wenye mamlaka ya kuratibu makosa ya jinai. Joji anasema ni sahihi. Mheshimiwa Lissu, je, DPP aliratibu pelelezi ukiwa chifu investigator? Joji anasema kwa siku ambazo mimi nilikuwa kiongozi wa upelelezi sikuwahi kumwona wakili kutoka kwa DPP, hawakusimamia au kuratibu huu upelelezi. Anasimama wakili wa serikali Renatus Mkude anasema, Mheshimiwa Jaji, muda umeenda na wenzetu wa magereza wanasema barabara ni mbovu, kwa hiyo tunaomba kuahirisha hadi kesho. Mheshimiwa Lissu anaulizwa, wewe unasemaje? Mheshimiwa Lissu anasema, waheshimiwa majaji, basi tuwakubalie na mimi niende nikale, huyu niko naye sana, bado nahitaji kuendelea naye. Jaji anasema, lakini kwa maafisa wa mahakama jana tulihairisha kesi hapa tulihairisha hapa mkashikana mashati, yani watu walipigana. Leo tulikuwa tunawaangalia mnafanya jambo gani hapa. Hatutaki kukitumia kifungu cha 114 hapa, tusingependa yatokee hayo. Hakuna afisa wa mahakama mwenye immunity. Anajaribu kuwasema mawakili wa serikali jana ambao walirusha ngumi. Kesi imeahirishwa, tukutane kesho saa 3 asubuhi. Lissu anasema kwamba huyu shahidi namba 1 bado yuko naye sana. Hii ni sehemu ya mwisho na sehemu ya tatu kwa siku ya leo tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Hivyo tukutane kesho kuendelea na shahidi namba 1, Lissu akiendelea na cross examination.
Maswali ya dodoso, tumeona namna ambavyo shahidi anabanwa kwelikweli na Lissu. Kubwa, tukutane kesho na tuachie maoni yako kwa update hizi moja kwa moja kutoka mahakamani.